Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana nayo au yale ambayo alikutana nayo katika usiku wa Al-Mi'raj. Alipofika mbingu ya kwanza alikutana na Nabillahi Adam alayhi salam. Kisha alipofika mbingu ya pili alikutana na Nabillahi Isa alayhi salam na Yahya alayhi salam. Kadhalika katika mbingu ya tatu alikutana na Nabillahi Yusuf alayhi salam. Kisha baada ya mbingu ya tatu akapelekwa mbingu ya nne akakutana na Nabillahi Yusuf alayhi salam. Baada hapo akaenda mbingu ya tano akakutana na Nabillahi Idris alayhi salam. Baada hapo mbingu ya tano afwan akakutana na Nabillahi Harun alayhi salam. Ya kwanza ni Adam, ya pili ni Isa na Yahya, ya tatu ni Yusuf, ya nne ni Idris alayhimus salam. Kisha ya tano akakutana na Harun alayhi salam. Kisha ya sita akakutana na Musa alayhi salam. Kisha ya saba akakutana na babake Ibrahim alayhi salam. Tutakuja tutaangazia kwa nini walichaguliwa hawa mitume katika kila mbingu na si mitume wengine. Kwa nini Nuh hakuwepo? Kwa nini Nabillahi Ilyasa, Nabillahi Yunus? Why specifically this seven? Kwa nini hawa mitume wanane afwan? Kwa sababu mbingu ya pili alikutana na wawili, lakini kila mbingu alikutana na moja moja. Alipofika katika mbingu ya saba, Jibril alayhi salam aliomba ruhusa akafunguliwa. Alipofunguliwa mbingu ya saba akakutana na babake Ibrahim alayhi salam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ya saba. Fa idha ana bi Ibrahim alayhi salam musnidan dhahrahu ila albayt alma'mur, nikamwona Nabillahi Ibrahim alayhi salam ameegea mgongo wake katika nyumba ya albayt alma'mur. Na katika darsa iliyopita tuliweza kufafanua albayt alma'mur ni nyumba ya ibada inayokusudiwa mbinguni na malaika, kama vile sisi wanadamu tunavyoikusudia Al-Kaaba kuifanya ibada kama ni tawaf na sala. Sasa hali ikiwa ni hiyo, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya hii Baitul Ma'mur, wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak, na katika kila siku wanaingia malaika 70,000, la yauduna ilayhi, na hawa malaika hawatawahi kurudi. Yani Jibril alayhi salam aliingia mara moja na hatawahi kurudi. Wataingia malaika 70,000 mwingine, wakitoka malaika 70,000 wengine. Na hii ni kuonesha idadi ya malaika namna walivyokuwa wengi. Na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Na malaika wa Mwenyezi Mungu kuonesha kwamba idadi yao pia ni nyingi. Kuna hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alipoeleza juu ya moto wa Jahannam, aliposema siku ya Kiyama watu ikiwa wamekaa wanasubiri hisabu, moto wa Jahannam italetwa. Yu'ta bi jahannama yawma idh laha 70,000 zimam, na moto wa Jahannam ikiletwa itakuwa iko na handles, mikia 70,000. Maa kulli zimamin 70,000 malak yajurunaha, na kila mkia imeshikwa na malaika 70,000. So imagine 70,000 na kila moja imeshikwa na malaika 70,000. So 70,000 times 70,000 ni 4.9 billion. Sasa idadi ya malaika ni wengi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Na hadithi nyingine yenye kutupatia ufafanuzi kwamba malaika wako wengi ni hii hadithi. Katika Baitul Ma'mur wanakutana malaika 70,000 kila siku pale, na hao 70,000 wakitoka hawarudi tena, wanaingia wengine wapya. Sasa wewe jiulize, toka Mwenyezi Mungu aumbe dunia mpaka kiyama kisimame, itakuwa kuna malaika wangapi hapo? Maashara almuslimin, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Jibril hadha abuka Ibrahim fasallim alayhi, huyu ni babako Ibrahim, msalimie, huyu ni babako. Fasallamtu alayhi faradda alayya, Nikamsalimia na akairudisha na kuipokea salamu vizuri. Thumma qal, asema marhaban bil ibni salih, karibu mtoto wangu, mwanangu uliokuwa mwema. Nani alisema maneno haya? Ibrahim. Kumwambia nani? Muhammad alayhi salam wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Kisha akamwambia wanabii salih, mtoto wangu uliokuwa mwema, uliokuwa mzuri, na mtume uliokuwa mwema, uliokuwa mzuri. Na kama ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi na Musnad Imam Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuzungumza na Ibrahim alayhi salam. Katika hali ya kukutana na Nabillahi Ibrahim, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqitu Ibrahima lailata usriya bi, nilikutana na Ibrahim alayhi salam usiku niliyopelekwa katika safari, usiku wa Isra wal Mi'raj. Na Nabillahi Ibrahim katika mitume hakuna anayependwa kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa khairu khalqillah. Lakini namba 2 anayemfuata Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mitume anayependwa aliyekuwa na daraja zaidi ni Ibrahim alayhi salam. Na kwa bahati nzuri ni babake, kwa sababu ikirudi jina kizazi kizazi inarudi mpaka Adnan, Sayyidi walad Adnan, ukienda ukienda inafika mpaka kwa Ismail, kisha inaenda mpaka Ibrahim. Sasa jina lake ukiangalia nasaba yake, roots zake inarudi kwa babake Ibrahim alayhi salam. Asema faqala, akaniambia babangu Ibrahim, ya Muhammad, e Muhammad, aqri ummataka minni assalam, naomba uwafikishie umma wako salamu. Mtume Ibrahim alayhi salam atusalimia, na sisi twasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmepokea salamu? Semeni bwana. Alaykum salam. Tayib. Kisha akatuma ujumbe akawambia, nataka baada ya kuwafikishia salamu umma wako, nataka pia uwafikishie hii message nitakayowaambia. Ahbabi fillah, mimi nataka imagine wewe uko na mzazi wako ama ndugu yako ama mtu unayempenda amekufa, na huyo mtu ameona janna, alafu ukapata fursa kukutana na huyo mtu, ama babako labda ameingia janna au mtu yoyote, alafu babako anakutumia message ukiwa duniani ya kwambia fanya hivi na hivi utaingia janna. Utafanya ama utafanya? Wallahi tutafanya. Fakaifa wa huwa Ibrahim alayhi salam, iweje na mwenye kututumia ujumbe ni Ibrahim alayhi salam. Nabillahi Ibrahim asema wa akhbirhum, baada ya kuwasalimia umma wako nataka uwaeleze ya kwamba anna aljannata tayyibatu turba adhbatu alma wa annaha qi'an, waeleze ya kwamba janna ni neema na mchanga wake ni mzuri na maji yake ni mazuri, kwa sababu unapopanda mti, unapokuwa na shamba, vitu hivi viwili lazima iwe ni nzuri, mchanga uwe mzuri na maji iwe nzuri. Ikiwa mchanga ni mzuri na maji ni ya chumvi ka bahari, ile mimea haitamea, na ikimea matunda haitakuwa nzuri, kwa sababu maji uliyotumia si sawa. Na ikiwa maji ni mzuri na mchanga si mzuri, inakuwa ni shida. Lakini mambo haya mawili yako yote janna. Ambie waeleze kwamba mchanga wa janna, waambie mchanga wake ni mzuri, adhbatul ma, na maji yake ni matamu ambayo hayana dosari, yaliyokuwa safi. Wa annaha qi'an, na mkiingia katika janna waeleze ya kwamba ardhi yake iko sawa, si mabonde mabonde. Ardhi ya janna iko nzuri, iko sambamba. Wanasema qi'an hiya jam'u qa'in wa huwa al-makanu al-mustawi fi wat'atihi min al-ardh. Ukisikia qi'an ni jumla ya maneno ya qa, ni jumla ya maneno ya qa'a, na hii qa'in ni mahali katika ardhi iliyokuwa flat, na hii inasaidia mimea kumea zaidi.
Ardhi ikiwa iko flat, mchanga wake mzuri, maji yake nzuri. Sasa ukitaka kupanda, ukiingia janna, katika neema ya janna ni kwamba upate miti na mishamba na miti mizuri. Wa anna ghirasuha, na yule ambaye yataka kupata janna mimea ilikuwa nyingi, waambie waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ni message kutoka Nabillahi Ibrahim alayhi salam kwetu sisi ummatu Muhammad, ya kwamba ukiwa katika janna, ukitaka mimea yawe ni nyingi kupanda, si kwenda kuleta mbegu kuweka na kupalilia maji, la, hiyo si kazi yako. Janna ni raha. Sasa ukiwa duniani, ili janna yako, nyumba yako iwe sawa na shamba yako, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hadith akhrajahu Tirmidhi. Tusemeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Basi mshapata mimea katika janna. Simple as that. Inshallah tutakuwa ni wenye kutendea amal, sio? Sasa katika njia ambayo utaweza kusema hivi vizuri ni baada salah. Ukishamaliza kuswali, shetani atakukumbusha hivi hivi, hata sunna labda saa zingine hutaswali ama subhanallah. La, dunia itaisha, akhira ndio yenye kudumu, wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hivyo katika sababu ya wewe kufaulu na kupata kuingia janna, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandalia nyumba na shamba, Mwenyezi Mungu hawezi kukuandalia mahali ambayo hutaingia. Mwenyezi Mungu akikuandalia hiyo mahali utakuja kuingia. Sijui kama tuelewana. Ni kama mtu aseme mimi natayarisha nyumba, naeka furniture, nafanya kila kitu, nataka kuoa lakini sina bibi, itakuwa hakuna faida, sivyo? Lakini Mwenyezi Mungu amekuandalia yote, na ukipata bimaana mwisho utafanya nini? Utaingia. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Hii ndio message ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam kwetu sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wanasema hikma ya Mwenyezi Mungu kumkutanisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume hawa makhsus. Mitume aliyotaja katika Qur'ani ni 25, lakini mitume Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 100,000. Wale ambao waliotumilizwa katika wanadamu ni zaidi ya 100,000, bali imekuja riwaya ni 125,000, zaidi ya 125,000, zaidi ya 125,000 mitume wametumwa, lakini waliotajwa katika Qur'ani ni 25. Na hawa ambao waliokutana nao ni mitume wanane, kwa sababu kila mbingu alikutana na mtume mmoja, isipokuwa mbingu ya pili alikutana na wawili, mitume wawili. Tayib, ulama wanauliza kwa nini hawa makhsus? What is the secret? Mtume sallallahu alayhi wasallam kukutanishwa na Nabillahi Adam katika mbingu ya kwanza ni kumpatia ishara ya kwamba Nabillahi Adam alikuwa janna, akatolewa katika janna kwa sababu ya kosa alilolifanya, akaletwa duniani na baada ya kufa atarudishwa janna. Kadhalika wewe pia utatolewa Makka na utaenda Madina, na mwisho wako utakuja utarudi Makka, na Makka itakuwa chini ya mikono yako. Faida ya Nabillahi Isa na Nabillahi Yahya kukutanishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba watu wako watakuchukia na watakuwekea mikakati wakuue, kama vile walivyoweka mikakati wakamua Nabillahi Yahya na wakataka kumua Nabillahi Isa. Na watu wako pia uliokuwa nao Makka watakuwa ni wenye kutaka kukuua. Na naam, Walitaka kumua kwa njia nyingi, na kadhalika Mayahudi waliomuudhi Nabillahi Isa na Nabillahi Yahya kadhalika walipanga njama kumuua Mtume sallam kwa kila njia. Siku moja Mtume sallam aliitwa Madina na Mayahudi wakamwalika, wakamkalisha sehemu karibu na nyumba, ikawa kuna jiwe kubwa wanaisukuma hivi, wanataka imwangukie Mtume sallam. Baadaye Jibril akamwambia, Mtume sallam akatoka. Mayahudi Labid ibn al-A'sam alayhi la'natullah walimfanyia sihri Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakapata nyele yake wakafanya sihri, wakataka kumua, lakini wakashindwa. Katika vita vya Khaybar, namna vile Mayahudi walivyotaka kumua Nabillahi Isa na Nabillahi Yahya, kadhalika walitaka kumua Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakajua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yapenda katif. Katika nyama inapochinjwa, Mtume sallallahu alikuwa akipenda bega. Wakachukua ile bega, mwanamke akajaza sumu. Mtume sallallahu alipokula hiyo sumu, ile mbuzi ikamwambia nina sumu, lakini sumu Mwenyezi Mungu alitaka ingie. Katika sakaratil maut, Mtume yuko katika sakaratil maut, ile uchungu na ile sumu inaanza kutoka. Mtume sallam yuko katika sakaratil maut, yusikia ile athari ya sumu, akamwambia Aisha, nasikia ile athari ya sumu walioniekea katika Khaybar, Mayahudi walioniekea. Sasa kama vile walivyomua Nabillahi Yahya wakataka kumua Nabillahi Isa, basi hawa hawa Mayahudi pia watakuwekea mikakati watake kukuua. Ama kukutana na Nabillahi Yusuf alayhi salam katika mbingu ya tatu, hikma iliyoko ulama wanasema Nabillahi Yusuf alipigwa vita na ndugu zake, na baada ya kupigwa vita akawa ni mwenye kupata nusra, na baada yeye kupata nusra akapata fursa kukutana nao, kisha akawasamehe. Kadhalika ewe Muhammad, watu wako wa Maka, ndugu zako, kabila yako, ammi yako Abu Talib, ammi yako Abu Lahab na kabila lako la Quraishi watakupiga vita, na Mwenyezi Mungu atakunusuru kama alivyomnusuru Nabillahi Yusuf, na utawasamehe kama Nabillahi Yusuf alivyowasamehe. Nabillahi Yusuf alayhi salam aliwaambiaje ndugu zake? La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, hakuna uzito leo, mimi nimewasamehe, sina nyongo, sina chuki, kila kitu nimetoa nje, let's start afresh. Kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoingia kukomboa Makka, akaingia Makka akawa ni mwenye kusimama mbele al-Kaaba, akaona watu waliokuwa wakimtesa na waliokuwa wakimsumbua na waliokuwa wakisumbua Waislamu. Akawaambia, leo mimi nina nguvu, mulinitesa mkanifukuza, na leo nimerudi, leo mimi ndo nina nguvu. Lakini akasema, aqulu kama qala Yusuf la tathriba alaikum, nitawaambia kama alivyosema Yusuf alivyoambia ndugu zake, la tathriba alaikum, leo mimi nimewasamehe. Hikma ya kukutana na Nabillahi Yusuf alayhi salam. Ama mbingu ya nne kukutana na Nabillahi Idris alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema juu ya Nabillahi Idris, warafa'nahu makanan aliyya, tukamnyanyua tukampatia daraja ya juu na cheo cha juu. Na naam, kadhalika wewe Muhammad utakuwa ni mwenye kupewa cheo cha juu. Sawa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, Mwenyezi warafa'na laka dhikrak, afwan, Mwenyezi Mungu asema warafa'na laka dhikrak, na tukanyanyua jina lako kama alivyonyanyuliwa Nabillahi Idris, wewe pia Mwenyezi Mungu atakunyanyua akupe daraja na jia, kiasi cha kuwa mtu hawi Mwislamu mpaka ataje jina lako. Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, Uislamu wake haikamiliki mpaka aseme ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Na watu wanapotaka kwenda kuswali, jina lako litasikika kila mahali, hayya ala salah, hayya ala alfalah, lakini kabla hapo ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Muadhin lazima aseme. Muadhin asipotaja jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna adhana. Warafa'na laka dhikrak. Kadhalika mtu anapokufa akiwa katika sakarati almaut, tukiona mtu yuwakufa na roho inatoka, tunamwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunamkumbusha aseme. Kadhalika tumekunyanyua si duniani, hata mkiwa kaburini. Mtu akiingia kaburini aulizwa man rabbuk, ma dinuk, kisha aulizwa man nabiyuk, mtume wako ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama vile tulivyomnyanyua Nabillahi Idris, kadhalika wewe pia tutakupatia cheo. Ama kukutana na Nabillahi Harun alayhi salam, hikma iliyoko ulama wanasema Nabillahi Harun alayhi salam alipata maudhia na mateso kutokana na watu wake, lakini baada ya kupata maudhio na mateso kutoka watu wake aliweza kupendwa tena baada ya kumsumbua, na walimpenda Nabillahi Ibrahim alayhi salam, walimpenda tena Nabillahi Harun alayhi salam baada ya kumchukia. Kadhalika wewe Muhammad, watu wako baada ya kukuudhi na kukutesa, hao hao waliokutesa watakuja kukupenda. Ikawa watu wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano ni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, asema hakuna mtu nilikuwa namchukia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla Uislamu, na baada kuingia katika Uislamu hakuna mtu nimempenda kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mwingine na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alitoka kutaka kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyomchukia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa alisema, si ninavyompenda sitaki kusikia mtu ameniambia kwamba Mtume Muhammad amekufa, nitamkata kichwa. Sasa kama vile Nabillahi Harun alikuwa akichukiwa na watu wake na mwisho akampenda, kadhalika wewe Muhammad, watu wako hawa ambao wanaokuchukia mwisho watakuwa ni wenye kukupenda. Katika hikma ya kukutana na Nabillahi Musa alayhi salam, ulama wanasema Nabillahi Musa alipata maudhia hali ya juu, na alipata maudhia na kuudhiwa na Banu Israil, maudhia iliyokuwa ya kupita mipaka. Nabillahi Musa alayhi salam, mfano Mwenyezi Mungu ataja katika Suratul Ahzab, atuambia sisi waumini, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Enyi mlioamini, musiwe kama wale ambao waliokuwa kimudhi Musa. Yani Mwenyezi Mungu, namna Musa alivyoudhiwa mpaka Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'an, musikuwe kama hawa ambao wanaokosea heshima mitume wao, wakamkosea heshima Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamuokoa kutokana na yale ambao walikuwa wakisema. Wa kana 'inda Allahi wajiha, akawa Nabillahi Musa Mwenyezi Mungu alimpatia cheo na heshima baina ya watu. Katika hii aya Banu Israili walimuudhi Nabillahi Musa kwa njia tofauti, lakini kina maudhia inayokusudiwa katika aya hii niliyowasomea, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa, ni kwamba Banu Israil walikuwa ni watu ambao walikuwa wakioga katika ufuo ima wa bahari ama mto, wakiwa ni watu wengi. Sasa wakiwa ni wenye kuonana, uchi wao unaonekana, mmoja wa mwana mwenzake na mwenzake mwana mwenzake. Na Nabillahi Musa hakufanya hivyo. Akiona watu wako wengi, yeye alikuwa akienda mahali kando akioga peke yake. Heshima na haya inazuia mtu aura yake ionekane. Banu Israili wakaanza kumsema vibaya Nabillahi Musa. Allah anatueleza katika Qur'an, wakasema huyu Nabillahi Musa yajificha, jieka kando kando, Ana aibu katika sehemu zake za siri, ana ugonjwa katika sehemu zake za siri. Kumkosea heshima Nabillahi Musa mpaka kiwango hicho. Sababu yeye kujificha ficha si haya, asiwadanganye. Sababu yeye kujificha sehemu yake ya siri, aura yake iko na shida, yuko na ugonjwa pale, hataki watu wamuone. Wakasema ya kwamba sehemu yake ile imekuwa kubwa, imefura. Kuna watu wanapata maradhi hiyo, si ndio? Nafikiri wanaita elephantiasis, inasababisha ima miguu ama hiyo sehemu kufura. Wakasema huyu anajificha ficha kwa sababu ni mgonjwa, mwanzo hapa imefura, anashindwa kutembea, ndio maana anaoga kando. Siku hiyo Nabillahi Musa alayhi salam akaenda kuoga, akavua nguo zake akaweka juu ya jiwe, akaingia akajisafisha. Alipotoka akitaka kuchukua nguo ile, jiwe ikainuka ikaanza kukimbia. Mwenye kuweka mipango haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nabillahi Musa akachukua bakora akafuata lile jiwe, akawa yuakimbiza mpaka akaingia katikati ya Banu Israil, ili hali Nabillahi Musa yuko uchi. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka waone, wamuone Nabillahi Musa, wakaona kwamba yuko katika maumbile iliyokuwa sawa, wala hakuwa na maradhi wala aibu, bali hakuna mtu alikuwa na maumbile mazuri kama yeye. Banu Israili walipoona, na lile jiwe likasimama. Nabillahi Musa akachukua akavaa ile nguo, akachukua ile fimbo kwa hasira, akaanza kulipiga lile jiwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi mpaka leo hilo jiwe iko na alama ya bakora ya Nabillahi Musa, imma alama 3 au 5. Sasa Nabillahi Musa aliudhiwa kwa njia tofauti, lakini Mwenyezi Mungu asema fabaraahu Allah, Mwenyezi Mungu akamtakasa akamtetea. Na baada hapo Banu Israili wakaelewa kwamba Nabillahi Musa akienda kuoga kando, yuenda kuoga kwa sababu ya haya na heshima, si ati kwamba yaficha aibu. Sasa maudhia alizidi kiasi cha kuwa Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipata maudhia kutokana na watu wake na waliokuwa pale, akawa ni mwenye kusema, mimi nimepata maudhia lakini simfikii Musa, laqad udhiya Musa biakthar min hadha fasabar. Nabillahi Muhammad alikuwa akijikumbusha sema, mimi lazima niwe na subra, mnanisumbua lakini lazima niwe na subra, kwa sababu Nabillahi Musa alipata maudhia zaidi ya hapa na bado alikuwa na subra. Kwa hivyo mi yangu ni madogo, lazima niwe na subra. Katika sababu ya kukutana na Nabillahi Ibrahim alayhi salam, kule kuegea Beit al-Ma'mur, yeye kuweza kuegea katika nyumba tukufu ya Beit al-Ma'mur iliyokuwa mbinguni, ni ishara ya kwamba ili hali Nabillahi Ibrahim ni mtu mzima amekaa akiegea, ni ishara ya kwamba wewe pia ukifika katika hali ya utu uzima utakuwa ni mwenye kurudi katika Al-Kaaba na Makka, na utakuwa ni mwenye kukusudia kwenda kufanya haji kama vile malaika wanavyokusudia kufanya ibada katika Baitul Ma'mur. Maashara almuslimin, hii ndio ikawa ni tafsiri ya kwamba mwisho wa umri wako na wewe pia utakwenda kufanya haji. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kutekeleza haji yake ya mwisho, ndipo ikaitwa Hajjatul Wadaa, haji yake ya mwisho. Na baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi muda mrefu isipokuwa wiki kadhaa, wiki 6 au 7 au 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele haki. Maashara almuslimin, baada hayo yote na kukutana na Nabillahi Ibrahim alayhi salam, Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia twende. Twende wapi? Tushafika mbingu ya saba, hakuna nyingine juu. Ambia twende tukuoneshe yale ambayo kila siku unasikia, mwenye kufunga atapata janna, mwenye kuswali atapata janna. Hii janna twende tukakuonyeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma udkhiltu aljanna, kisha nikaingizwa ndani ya janna. Akaona mambo tofauti ambayo tutakuja tuyasimulie katika aljanna. Tulitaja au tuliulizana katika darsa iliyopita, Malaika mwenye kuchunga mlango wa janna anaitwa nani? Naam, tukumbushane. Tulisema tunataka kuingia janna na hatujui malaika aliyekuwa pale. Ridwan, ahsan. Na je, mwajua janna iko wapi? Hivi sasa janna iko. Hii janna wajua iko sehemu gani? Iko juu ya mbingu ya saba. Baada ya mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba ndipo janna, kisha ndo arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa uijue janna iko wapi. Unaposema ya Rabbi na kuomba janna, ushajua malaika anaichunga anaitwa Ridwan, na unajua hii janna iko sehemu gani? Iko juu ya mbingu ya saba, chini ya arshi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba wanaishi chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi fillah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma udkhiltu aljanna, kisha nikaingizwa katika hii janna. Fa idha hiya habayil lu'lu wa idha turabuha almisk, nikaona habayil ni qubba, kama hii tunaita qubba, qubba ya msikiti. Asema nikaona qubba, lakini qubba haijachongwa kutokana na mawe, la, qubba iliyochongwa kutokana na lulu. Lulu kwa Kiswahili tunaita lulu, kwa Kiingereza tunaita pearls. Sasa ile lulu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema nimeona imechongwa na it's beautiful, pearls are white. Turabuha almisk, na mchanga wake ni almisk. Mchanga hapa ikipata maji inakuwa ni matope, ikifikia nguo unaipanguza, lakini mchanga wa aljanna ni almisk, ni marashi. Na hii misk, asema Mtume saa sallam, mara nikaona mito, rivers, nikaona mambo ya ajabu. Kisha Mtume saa sallam akaanza kueleza masahaba, inna Allaha qad a'adda liibadihi as-salihin, Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake wema, as-salihin, wale waliokuwa wema, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi ahad au ala qalbi bashar. Asema Mwenyezi Mungu amewaandalia janna mambo ambayo macho yako haijawahi kuyaona. Ikiwa kuna nyumba umeona katika hii dunia ikakupendeza, basi hujaona yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia yaliyokuwa janna. Ikiwa kuna sauti ya kuvutia umeisikia, basi hujasikia sauti yaliyomo ndani ya janna, the beautiful voices in janna, watu furaha, kucheka, raha. Wala khatara ala qalbi bashar, na mambo ambayo wacha kuona na kusikia, hata kufikiria pia hawajawahi kufikiria. Sasa ikiwa mtu atafikiria design ya nyumba nzuri na nini akaiweka vizuri, basi ujue hajawahi hata kufikiria iliyokuwa ndani ya janna. It's nothing compared to janna. Na janna ni raha na furaha tupu, na Mwenyezi Mungu ameandalia waja wake wema. Na yule ambaye anayeacha maasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kufanya amalu saliha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii janna Mwenyezi Mungu amekuandalia wewe. Na unapoteleza, unapomomba msamaha, janna Allah amekuandalia wewe. Mmoja katika vijana aliyetubia akaacha kuvuta sigara na shisha na miraa, nilikutana naye Umra na ameamua kuacha, akaja amekusudia Umra, tukafanya Umra pamoja tukiwa Makka. Niliporudi Kenya nikataka kujua hali yake, je, bado yuko katika msimamo ama nafsi? Kamuuliza, vipi hali yako, bado uko sawa? Ambia alhamdulillah, lakini ananiambia Sheikh, mtihani, kila nikiendesha gari nikipita kwa duka Meru nataka kuingia, lakini nafsi yangu inatamani. Kaambia kule kutamani na wakataza ndo jambo zuri. Kaambia Mwenyezi Mungu amekuandalia janna mambo mazuri.
Yenye furaha. Akaniambia, Sheikh, mwanzo nikuulize, hii janna sintapewa kila kitu? Kaambia naam, lahum ma yashauna fiha, kila kitu mnatochaka ambayo mnayataka katika janna mtapewa. Asa mimi nikiingia janna nafikiri mnajua. Asema mimi nikiingia janna mwanzo nitatafuta astaghfirullah. Asema mwanzo nitatafuta gat, kisha shisha iwe hapa, kisha huyu hurul ain aniambie hapa hivi hivyo, ndo sintapewa. Na Mwenyezi Mungu ameahidi atatupa kila kitu. Nikamwambia janna mambo yake ni raha, hautatamani mambo machafu, kwa sababu mtu akiingia janna roho yake ni nzuri, na mtu haingii janna ila awe ni mzuri. Na hii mwenye kufanya upende haya ni sheitani. Mwenyezi Mungu asemaje? Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, sheitani ndo anakupambia wale ambao wanaofanya maasi, lau wakirudi nyuma waangalie ni kitu kichafu sana, lakini shetani ndo anaifanya iwe nzuri. Na imani ikiingia utachukia haya mambo. Mwenyezi Mungu asemaje? Wahabbaba ilayhimul iman wazayyanahu fi qulubihim wakaraha, akafanya wachukie, wakaraha ilayhimul kufra walfusuqa walisyan. Mwenyezi Mungu atakufanya uchukie. Kwa hivyo hii ni mapambano na shetani, lakini by the time imani yako ikifika pale inapotakikana, haya yote utaona ni machafu, mpaka utakuwa ukishangaa, sijui kwa nini nilikuwa nikipenda hizi vitu. Kwa hivyo ukiingia janna hakuna miraa wala shisha, na si ati kwamba Mwenyezi Mungu hatakupa ukitaka, ni kwamba hutatamani, you'll not want disgusting things. Nafikiri tunaelewana. Tayib, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha qad a'adda liibadihi salihina ma la ainun ra'at, Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake wema yale ambayo hawajawahi kuyaona, wala udhunun sami'at, wala yale ambayo masikio haijawahi kuyasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala yale ambayo moyo wa mtu haijawahi kufikiria. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikilipoingia katika janna nikaanza kuona mambo tofauti. Mwanzo nikaona mito ya janna, mito ni rivers. Wa idha ana bi anhari min ma'in ghairi asin, mara nikaona mahali kuna mito ya maji na maji yaliyokuwa safi, very clear. Katika uzuri wa maji, kama ni bahari ama ni rivers, the clearer it is the more beautiful it is. Ukienda mathalan, kwa nini bahari watu wanaenda Dubai? Kwa nini? Kwa sababu maji yao ni safi, clear. Kwa nini watu wanaenda Bahamas? Kwa sababu maji is clear, ndio maana tourists wanaenda. Kwa nini watu wanaenda Maldives? Kwa sababu bahari yao it's clear. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bi anhari min ma'in ghairi asin, ay ma'in safin, maji yaliyokuwa safi. Kisha nikaona wa anhari min labanin lam yataghayyar ta'muhu, nikaona mto, hata si mto, mito, rivers ya maziwa, lam yataghayyar ta'muhu, na maziwa hiyo haiharibiki, kwa sababu maziwa ukiweka nje siku moja siku mbili inaharibika, inakuwa mala. Wa anhari min khamrin ladhatin lisharibin, asema nikaona mito ya pombe, lakini hii pombe ladhatin lisharibin, ni tamu kwa yule mwenye kunywa. Na sifa ya pombe ya janna ni kwamba ukinywa hautalewa, na ukiwa ni mwenye kunywa hautaumwa na kichwa, tofauti na ulevi katika dunia. Ukitumia ulevi katika dunia utaumwa na kichwa, na ukilala ukiamka, afwan, ukitumia utakuwa mlevi, akili itazibika. Kama ni pombe utaanza kuzungumza mambo ya upuzi, Kama ni miraa utaanza kusema, utaanza kufikiria wajenga magorofa, kila moja na handas design yake. Ama ikiwa na asubuhi ukilala, ukiamka unaumwa na kichwa. Lakini ama pombe ya janna la, hazina hizi sifa mbili, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ladhatin lisharibin, kisha akasema wa anharun min asalin musaffa, na kutakuwa na mito ya asali iliyokuwa safi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona mito ya janna akaanza kuona fruits za janna. Wa idha rummanuha kaannahu dalla'il azma au idhama, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia mitunda rumman kwa lugha ya Kiingereza inaitwa pomegranate or something like that. Na ukifungua hii rumman iko na pieces nyekundu nyekundu, lazima uichanue chanue. Sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema matunda ilikuwa kubwa kupita kiasi, si saizi hii ambayo tunaitumia duniani. Wa idha ana bitairin kalbakhati hadhihi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nikaanza kuona ndege waliokuwa wakubwa kama huyu ngamia aliyekuwa mbele yangu. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa akaanza kuoneshwa mto fulani, there is a specific river akaoneshwa. Akasema bainama ana asiru fil janna, nikiwa napita katika janna. Wa idha ana binahrin hafatahu min dhahab, nikapita katika mto, banks zake, sides zake ni gold, ni dhahabu. Wa majrahu ala durri wal yaqut, na mahali inapoteremka, mahali inapoflow si mchanga, ni carved, ni yaqut, ni rubies. Now imagine rubies, beautiful stones. Kisha akasema turbatuha atyabu min almisk, na mchanga wake ni mzuri kuliko misk, harufu yake. Kisha wamauhu ahla min alasal, na maji yake nilipoonja ni tamu kuliko asali. Wa abyadhu min athalji, na ni tamu kuliko, na ni nyeupe kuliko barafu, snow. Whiter than snow, sweeter than honey. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua hii ni nini, na ili tujue hii ni nini, sikizeni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika amekaa, asema Anas radhiyallahu anhu, bainama nahnu inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam idh ghafa ighfa'ah, asema mara Mtume tukaona memory, tukaona kwamba yuanza kubadilika kama mtu anasinzia, au tukajua yupata wahi. Baada ya muda, thumma rafa'a ra'sahu mutabassima, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainusha kichwa ikiwa yuacheka, yua smile. Faqulna, tukamwambia ya Rasulullah, ma adhakaka ya Rasulullah, kitu gani kimetukufurahisha, jambo gani kilichokufurahisha ukafurahi namna hii? Qala nazalat alayya sura, kuna sura Mwenyezi Mungu amenishukishia katika Qur'ani. Faqara, akatusomea Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupatia wewe al-kauthar, tumekupa e Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza masahaba, atadruna mal kauthar, je, mnajua kauthar ni nini anayekusudia Mwenyezi Mungu katika sura hii? Qulna Allahu wa rasulu a'lam, hatujui, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio yajua. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema fa innahu nahrun, kwa hakika hii ni mto, it's a river. Wa'adanihi rabbi alayhi khairun kathir, na Mwenyezi Mungu ameniahidi hii mto ni wangu. Ni mto, it's a river ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yapita, Aona mto iko special, banks gold, dhahabu, mchanga wake misk, ukiangalia pale inapotembea liyaqut. Kisha akasema ataitu ala nahrin hafatahu qibabu lu'lu' mujawwafa, nikafika mahali katika hiyo rivers, katika hiyo mto, kando yake kuna kubba zimetengenezwa kutokana na lulu, carved beautiful. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nilipopendezwa na hiyo mto na maji, asema fadharabtu biyadi ila ma yajri fihi alma, nikaingiza mkono wangu katika hiyo maji. Fa idha miskun adhfar, nikaisikia pia harufu yake yenye kuvutia. Qultu, nikamuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, hii ni nini? Why is it this river tofauti na hizo zingine? Qala Jibril akamwambia, hadha alkauthar alladhi a'takahu Allah, hii ndio kauthar ambaye Mwenyezi Mungu amekupatia. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yazunguka katika janna. Katika hali ya kupita na kuoneshwa janna, akamwona mwanamke mrembo mwenye kuvutia. Asema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil jannati jariyatan shabba, binti mwenye kuvutia mrembo katika hurul ain. Sasa huyu anawake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, fasaltuha liman anti, wewe umepewa nani? Waqad a'jabatni hina raaituha, asema nikapendezwa na urembo ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Wewe umepewa nani wa duniani? Faqalat li Zaid ibn Haritha, mimi nimepewa Zaid ibn Haritha, niko hapa janna namngojea Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ni sahabi ambaye aliyekuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Zaid ibn Haritha alikuwa ni Mwarabu asli. Watu wakapigana, kabila yake akachukuliwa na babake ni katika makabila makubwa, akaletwa Maka, akauzwa, akanunuliwa kama slave, kama mtumwa na Khadija binti Khuwailid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomoa Khadija akamwambia, huu Zaid nimekupatia wewe. Zaid akawa yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahali wakienda, bali hata Mtume alipoenda Taif akipigwa, yule alipokuwa akipigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam akitolewa damu, aliyekuwa akimfinika akipigwa yeye ilikuwa ni Zaid. He was protecting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Haritha alikuwa karibu mpaka Quraish walikuwa hawamwiti Haritha, wanamuita Zaid ibn Muhammad, huu mtoto wa Muhammad. Familia yake waliposikia ya kwamba huyu Zaid tayari yuko Maka, tushamuona, familia yake ikaja ikamnunua, akasema sisi tutakupatia pesa yoyote unayotaka, tupatie mtoto wetu, mtoto wetu is not a slave. Akaambia mimi sina haja na pesa yenu, akikubali mchukueni. Zaid akaulizwa watakaje? Akaambia la, kuliko kurudi kwa familia yangu afadhali nibakie na Rasulullah, sasa niwe mfanyikazi wake. Huyu ndo Zaid ibn Haritha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikapendezwa, nikamuuliza wewe ni nani? Nani ndo mume wako? Akasema mimi mume wangu ni Zaid ibn Haritha, namngojea hapa janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika duniani akamwambia Zaid, nimemwona bibi yako anakusubiri huko janna. Na kila mtu ana wake anamsubiri. Mimi na wangu, wewe una wako, kila mmoja ana wake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukutane naye na atujalie tuingie janna. Ahbabi fillah, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuona mambo tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana katika janna, asema lailatu usri bi, alipoingia katika janna akasikia sauti ya mtu, akamuuliza Jibril, hii sauti ni ya nani?
Akamwambia hadha Bilal almuadhin, huu ni Bilal. Na subhanallah, angalia wale ambao waliotajwa katika hii Isra wal Mi'raj walikuwa janna ni watu fuqara busata, watu ambao walikuwa ni slaves, walikuwa ni watumwa. All of these are slaves. Na ni vizuri Mslamu afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu, Mwenyezi Mungu haangalii vyeo vyetu, cheo chako Mwenyezi Mungu haangalii, Mwenyezi Mungu haangalii mali yetu. Uhusiano baina sisi na Mwenyezi Mungu ni mambo mawili. Kando na Mwenyezi Mungu kuangalia moyo, Mwenyezi Mungu anaangalia, nilikuambia uswali, uliswali? Nilikuambia usizini, uliepukana na zina? Haya ndio mambo mawili. Allah, uhusiano wetu sisi na Allah ni haya mambo mawili: do this, don't do this. Allah haangalii kitu nyingine. If'al la taf'al, fanya hivi usifanye hivi. Sasa kitu ilichowafanya kina Bilal na Zaid wafike pale si cheo, si mali, si nguvu. Kilichowafanya hawa wafike daraja ni kwamba walifahamu uhusiano wetu na Allah ni fanya hii usifanye hii, na wakafanya yale walioambiwa, wakaepukana na yale waliokatazwa, ndipo wakafaulu. Na huyu Bilal radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana naye baada ya Isra wal Mi'raj, ama alipotoka, akaambia qad aflaha al-Bilal, Bilal ashafaulu, yuko katika watu wa janna. Sasa Bilal yatembea duniani akimtamani, akijua na yeye akipata habari na akijua kwamba yeye nyumbani kwake ni wapi? Aljanna. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kujua Bilal alifanya nini zaidi. Akasema qad aflaha Bilal, Bilal amefaulu. Kisha akasema ya Bilal, e Bilal, hadithni, nataka unihadithie, biarja amalin amiltahu indaka fil islami manfaa, kitu gani bado wewe kwa Mslamu, kitu gani ambayo unaona itakufaa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kitu gani ambacho wafanya kwa nia ya dhati, jambo gani ambalo walifanya ukitarajia thawabu, na jambo gani wafanya kwa kudumu bila kuacha. What is your secret? Fa inni sami'tu laylata khashfa na alayka baina yaday fil janna, nikasikia usiku, nikasikia vile unavyotembea footstep zako mimi najua. Nilipokea janna nikasikia footstep kama zako. Wajua kuna watu wakitembea unajua kwa miguu yao vile wanavyotembea, bila wewe kumwona ama yeye kuzungumza, kwa jinsi anavyotembea viatu vyake utajua huyu ni fulani. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ajua Bilali vile alivyo, akamwambia ya Rasulullah, ma amiltu amalan fil islam arja indi manfaa, hakuna kitu ambaye baada ya Uislamu ambaye nimefanya na natarajia itanifaa zaidi, min anni la atatahharu tuhuran tamma, illa mimi sitawadhi wudhu illa wudhu iliyokamilika, natawadha na I make sure maji imefika kila mahali, na kila ninapotawadha fi sa'atin min lailin wala nahar, sitawadhi usiku wala mchana, illa sallaitu bidhalika tuhuru ma kataba li an usalli, kila nikitawadha I make sure naswali. Udhu umeharibika, nimetoka chooni, nimeenda haja kubwa, haja ndogo, nimeamka, mimi sitawadhi ila naendelea kuswali yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniambia, kama raka mbili, raka 10 na swali. Ahbabi fillah, ndipo akawa ni mwenye kuwatangulia wenzake. Maashara almuslimin, katika mambo muhimu ambayo tutakana tuyafahamu ni kwamba mwanadamu uhusiano wake na Allah ni kufanya yale yaliyoamrishwa na kuepukana na yale yaliyokatazwa. Na hii hadithi kuna faida karibu 5 tataja katika darsa inayokuja, na insha Allah naomba hii sunna tuhifadhi. Baada ya Uislamu umeandaa nini? Wewe ushakuwa Mwislamu, lakini kuna kitu gani unafanya ambayo waandaa? Na hii itakusaidia pindi unapokutana na malakal maut. Mmoja katika watu wema alikuwa akifa, Watoto wake wakiwa wamezunguka wanalia, akamwambia, wewe baba wafa. Akaambia, mwanangu, msio na hofu, baada ya Uislamu mimi nimejiandaa na hapa hivi. Umejiandaa na nini? Asema, mimi nimemaliza Quran 5000 times nikijiandaa na safari hii. Na mimi kuna mzee mmoja nimemuona, Mwenyezi Mungu amrahamu, nilimwendea akiwa yuko katika hali yake ya mwisho, nikamwambia, wewe umejiandaa na nini kukutana na Allah baada ya Uislamu? Asema, mimi nilianza kuswali nikiwa na miaka 10 na sasa niko zaidi ya miaka 80. Kulingana na kitambulisho na 84, lakini tunajua wazee wetu ni zaidi ya hapo. Asema toka nikuwe na miaka 10 mpaka leo sijaacha hata swala moja. For 74 years nimeswali sijaacha swala moja, na nimefunga for 74 years Ramadhani zote, hata moja haijaniacha. Sasa mimi nikikutana na Allah najiandaa na hiyo. Sasa hapa pana swali, baada ya Uislamu umejiandaa na nini? Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad, wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.